Bwana, taarifa kutoka Algeria ambapo fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika itapigwa siku hii ya leo. Kumetoka taarifa ambapo msemaji wa Yanga African Ali Kamwe aliposti clip ikionyesha mashabiki wa US Algers ya Algeria wakiwa katika hoteli ambayo Yanga wamefikia hapo Algeria, na wakiwa wameanzisha vurugu kubwa sana ambayo ina wabugudhi wachezaji pamoja na viongozi wa Yanga ambao wamefikia hapo. Ni taarifa ambayo msemaji wa Yanga African Ali Kamwe aliposti kwenye peji yake ya Instagram na kusema ya kwamba hao ni mashabiki wa US Algers ambao wameamka mapema sana, yani wameamka alfajiri asubuhi ile kigizagiza kikiwa bado kinapotea potea, wakiwa katika hoteli ambayo Yanga wamefikia hapo Algeria. Na hii inaonyesha ya kwamba leo sio fainali tu, bali ni vita ya nchi mbili, vita ya mataifa mawili kati ya Tanzania na Algeria kwenye fainali hiyo ambayo inapigwa siku ya leo. Tukumbuke ya kwamba mchezo ambao ulimalizika katika uwanja wa Mkapa uliopita wiki moja iliyoisha tarehe 28, Yanga alipoteza nyumbani kwake kwa kufungwa mabao 2-1. Sasa ni ugenini kwenye nchi ambayo ni ngumu kwelikweli unapoingia katika taifa la Algeria, kwa sababu Algeria ni moja kati ya nchi ambazo kwenye bara la Afrika zimeendelea kwenye soka kwelikweli, lakini pia wana mipango mingi sana. Hata timu zao mara kadhaa wanafanikiwa kuchukua makombo haya makubwa Afrika, kombe la shirikisho. Mara nyingi timu za Algeria huwa wanafanikiwa kufika katika hatua za mbali na hata kulichukua kabisa. Sasa ukichukua hii ya Yanga kuvamiwa na mashabiki, kuletewa vurugu na mchezo wenyewe vile ambavyo upo leo, inaonyesha kabisa leo watu wa Algeria wako serious. Mashabiki wa US Algers wanataka kuwatoa mchezoni mapema Yanga, na hizi ni figisu ambazo za kimichezo ambazo zinaanza mapema kweli kweli, kabla ya muda wa mechi kufanyika. Baada ya Ali Kamwe kuposti video hiyo ikionyesha mashabiki wa US Algers wakiwa hotelini kwao wanawafanyia vurugu na kelele kwa bugudhi wachezaji wakose muda mzuri wa kupumzika, kuwatoa mchezoni. Baada ya muda mfupi Ali Kamwe alienda kuifuta video hiyo, aliifuta kwenye peji yake ya Instagram video hiyo ambayo ikionyesha wanabugudhiwa katika hoteli yao. Walikuwa ni mashabiki wengi sana ambao walikuwa nje ya hoteli hiyo wakiwa wanaimba, wanapiga ngoma kwa kelele nyingi sana, lakini Ali Kamwe aliposti kwa muda mfupi akaifuta. Labda pengine itakuwa ameona video hiyo pia kuiposti kwa muda huu itakuwa pia inasababisha italeta madhara pia kwa wachezaji, lakini pia italeta madhara kwa viongozi na pamoja na mashabiki ambao wako huku Tanzania kujawa na hofu ya kwamba msemaji wetu badala ya kutujenga imani, msemaji wetu badala ya kutupa nguvu, lakini anaposti video hii ambayo kama inaenda kukatisha tamaa hivi wachezaji kuona ya kwamba huku hakuna usawa, watoke mchezoni kama hivyo. Ni moja kati ya kitu pia ambacho nakihisi kimefanya Ali Kamwe afute video ile ambayo aliipandisha kwenye peji yake ya Instagram kutokana na situation ambavyo ipo, kwa sababu fainali bwana ni fainali, na nchi za Kiarabu zinajulikana zinapofikia kwenye hatua hii mambo yanakuwaje. Lakini pia katika soka la Afrika nchi za Kiarabu huwa kwenye hatua hizi tunajua vile ambavyo wanakuwa, na hata uwanjani siku ya juzi, siku mbili kabla ya mchezo, zilitoka taarifa ya kwamba tiketi zilikuwa zimeshanunuliwa zote. Yani uwanja leo ni full house hapo Algeria. Uwanja leo hakutakuwa na sehemu hata ya kukaa, hata ya kukanyagana, kwa sababu uwanja umejaa na tiketi zimenunuliwa zote. Inaelezwa ya kwamba watu wameomba hata nafasi za kusimama, yani zile nafasi ambazo zinakuwa za kutembea, watu pia wamezinunua, wamezilipia ili mradi waweze kuangalia fainali hiyo ya kihistoria ambayo Yanga wanaingia kwa mara nyingine tena. Wananchi wana imani kubwa sana katika fainali hiyo na kuamini ya kwamba wao ugenini wanafanya vizuri kuliko nyumbani. Wana imani kubwa kwa sababu kuanzia makundi kuingia robo fainali, kuanzia nusu fainali, Michezo ya ugenini wamekuwa wameicheza vizuri sana kweli kweli. Michezo ya ugenini kwa wananchi imekuwa sio kitu cha kuwatisha na cha kuwashangaza, kwa sababu katika michuano hii ya kombe la shirikisho, mchezo wa ugenini pekee ambao walipoteza dhidi ya Monastir ya Tunisia. Ni mchezo ambao waliupoteza kwa mchezo wa kwanza ambao walifungwa kwa mabao 2-0. Kabla ya hapo wananchi wamekuwa hawakupoteza tena mchezo mwingine ugenini, wamekuwa wanashinda ama sare. Kwa hiyo wananchi wana imani kubwa ya kwamba wanaenda kuandika historia, lakini pia kama Watanzania tuko nyuma ya wananchi tukiwa sapoti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wanaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwelikweli, na wamejua kuipeperusha vizuri msimu huu katika michuano ya kimataifa ambapo wengi walishindwa kufanya hivyo, lakini wananchi wameweza kufanya hivyo na kufikia katika hatua ya fainali, na mpaka Mama Rais Samia akaweza kuwapa ndege Young African kwa kile ambacho wamekifanya, kwamba wanangu, mmeitangaza Tanzania mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo mimi nitawapa usafiri, lakini pia nitanunua magoli ambayo mtashinda huko, ili mradi kuwapa nguvu wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi waweze kutia nia, lakini pia waweze kuongeza juhudi kuhakikisha ya kwamba Tanzania inatolewa kimasomaso na Young African ambao wao ndio pekee tokea mwaka 1993 ambao wameweza kuingia katika hatua ya fainali ya kombe hilo, kabla mnyama Simba mwaka 93 nao kufanya hivyo. Lakini kwa sasa hivi ina mvuto zaidi, na kwa sasa hivi imeongezwa ile chachu, kwa sababu ni kombe ambalo sasa hivi lina hadhi kubwa zaidi ya lile ambalo Simba waliingia kipindi kile miaka 20 iliyopita. Mfuatiliaji wa Battle TV, wewe unaweza ukaacha komenti yako hapo. Kikubwa zaidi ni hicho cha wananchi Yanga, timu ya Yanga, viongozi kuvamiwa na mashabiki wa US Algers katika hoteli yao, hoteli ambayo wamefikia, lakini wamevamiwa mapema sana alfajiri mno katika hoteli ambayo wamefikia. Lakini Ally Kamwe aliifuta video hiyo kama ambavyo nimetoka kukwambia hapo awali. Unahisi kwa nini Ally Kamwe alitoa video hiyo? Kwa sababu aliposti kama kulalamika hivi kwamba asubuhi mapema wametuvamia hotelini na wameonyesha kutupigia makelele hivi, lakini akaitoa video hiyo. Unahisi kuna kitu gani ambacho Ally Kamwe amekiwazia haraka haraka na ndio maana akaona aitoe video hiyo kwenye peji yake ya Instagram? Kikubwa zaidi kuna vitu vingi zaidi ambavyo nitakuletea hapa. Zidi kukaa na Battle TV, lakini nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia muhimu zaidi cha kukumbuka, bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification. Yani inamaanisha uwe wa kwanza pale ambapo nitakuwa nikiposti tu habari za Battle TV nyingi zaidi ambazo zinatoka Algeria huko ambapo fainali inafanyika leo, lakini vitu vingi zaidi vitamu vyenye kufurahisha vyenye kukufanya wewe ufurahi na utabasamu muda wote ni hapa Battle TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi tuende sawa zaidi. Asante.